Na msikilizaji, yaliyomo sasa ni pamoja na nchini Tanzania, sekta ya afya ipo katika makabiliano ya wimbi la tatu la virusi vya korona, huku kukiwa na ripoti za ukata wa oxygen kwa baadhi ya vituo.
Tanzania tunaenda vizuri, japo tunaona ongezeko la idadi ya wagonjwa.
Mkurugenzi wa kinga wa Wizara ya Afya ya Tanzania. Watetezi nchini Ufaransa wafungua shauri lenye kulenga kulidhibiti jeshi la polisi kufanya ukaguzi wa kibaguzi kwa jamii ya weusi na wenye asili ya Kiarabu. Na watu kadha wamenusuriwa leo baada ya mafuriko yaliyoua watu 51 huko China. Moja kwa moja msikilizaji, serikali ya Tanzania imeendelea kukabiliana na wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona, wakati huu ambapo kukitajwa ongezeko la idadi ya wagonjwa na baadhi ya vituo kuripotiwa kukabiliwa na ukata wa oxygen ya kuwasaidia kupumua kwa wenye shida hiyo. Kwa kutaka kujua undani wa hali ilivyo, nimezungumza na mkurugenzi wa kinga wa Wizara ya Afya ya Tanzania, Dr. Leonard Subi, na hoja yangu ya kwanza ilikuwa hali ikoje nchini humo kwa wakati huu?
Tanzania tunaenda vizuri, japo tunaona ongezeko la idadi ya wagonjwa, lakini tunaona kwamba tunapozidi kuimarisha afua za kinga, ina maana tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuchukua tahadhari zote.
Dokta, mmetangaza marufuku ya mikusanyiko, lakini wakosoaji wanajaribu kushangaa kwa namna gani watu wataweza kujiepusha na hili katika vyombo vya usafiri, kwa mfano daladala. Je, mnadhani sasa kuna ulazima wa kutumiwa barakoa ndani ya daladala na pengine katika maeneo mengine ya umma?
Hilo ni swala la utekelezaji tu, kwa sababu tamko limetolewa jana na Mheshimiwa Waziri. Kwa mantikio sasa, ina maana vyombo husika, mamlaka husika zitaendelea kulifanyia kazi na kutekeleza kuhakikisha wananchi, lakini na wananchi wenyewe, ukiona daradara imejaa, kwa nini uendelee kuingia wakati kuna daradara nyingine kwa nyuma?
Takwimu za sasa zinaonyeshaje kuhusu kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona?
Tanzania jana kulikuwa na wagonjwa karibu 600, karibu na 80 kitu. Sasa kwa ongezeko hilo tunaona kwamba ni muhimu jamii iendelee kuzingatia afua za kinga. Hospitali zetu zinaendelea kuwahudumia kama kawaida wanaokuja wawili watatu, maanake ukigawanya hospitali Tanzania ziko nyingi.
Zipo habari za kuzidiwa kwa idadi ya wagonjwa hospitali ya Bugando Mwanza na sasa hivi hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC. Hii mnaitafakari vipi?
Hilo swala unajua kila mtu ana lake. Ni vizuri ukafika ukaona. Serikali hivi karibuni tulipeleka mitungi mingi sana ya oksijeni, na uzalishaji wa oksijeni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado unaukizi mahitaji ya sasa. Lakini swala la oksijeni ni swala jingine. Sisi tunachosema wananchi wachukue tahadhari, tusiende kwenye oksijeni. Lakini vituo vyetu Bugando na KCMC havijazidiwa kwamba wamezidiwa idadi ya wagonjwa kwamba watu ambao hawawezi kuhendwa. Hapana, kitu kama hicho. Mingine ni mitandao inasema, mwingine anasema anavyojua.
Lakini hii habari ya KCMC Moshi amenukuliwa na vyombo vya habari mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo.
Ndio maana unaposema ongezeko la wagonjwa, unajua sisi kidaktari kwamba kama jana ulikuwa na wagonjwa watano, leo una 7 au na 8, hilo ni ongezeko la wagonjwa. Kwa hiyo lazima utoe alert kwa wananchi waweze kuelewa nini kinachoendelea. Kwa hayo ni baadhi ya masuala ambayo yanaendelea katika swala zima la tasnia ya tiba. Na pale KCMC hospitali sio hiyo tu, tuna hospitali nyingi ndani ya mkoa wa Kilimanjaro ambazo zina uwezo wa kuhudumia wagonjwa kama hao, lakini mahitaji bado tunasema kwamba watu waendelee kuchukua hatua za kujikinga kwenye maeneo ya mikusanyiko, misiba, kwenye vyombo vya usafiri na maeneo mbalimbali. Hicho ndio tunachokisisitiza hivi sasa.
Ni mkurugenzi wa kinga wa Wizara ya Afya ya Tanzania Dr. Leonard Subi nilipozungumza naye muda mfupi uliopita. Baada ya miezi kadha ya ukimya wa serikali ya Ufaransa, mashirika ya kutetea haki za binadamu ya kimataifa na yamefungua shauri la kwanza nchini Ufaransa linalolenga jeshi la polisi lenye nguvu nchini humo, wakitaka mamlaka za juu zitatue kile wanachosema ni utamaduni wa mfumo wa ubaguzi katika ukaguzi wa vitambulisho ukiwalenga hasa watu weusi na wenye asili ya Kiarabu. Ripoti kamili na Angela Mdungu.
Faili lenye kurasa 220 lililojaa mifano ya kamata kamata ya polisi kwa misingi ya ubaguzi wa rangi wakati wa ukaguzi wa vitambulisho uliofanywa na polisi wa Ufaransa limewasilishwa kwa Baraza la Taifa ambalo ni mamlaka ya juu zaidi katika suala la matumizi ya nguvu kwa mamlaka dhidi ya raia.
Malalamiko hayo yaliwasilishwa na mashirika ya kutetea haki za binadamu ya Amnesty International, Human Rights Watch, taasisi ya Open Justice na mashirika mengine matatu ya wanaharakati yanayofanya kazi na vijana. Hatua hiyo isiyotarajiwa inaorodhesha malalamiko ya muda mrefu ya matumizi mabaya ya mamlaka ya polisi katika kukagua vitambulisho, hasa katika maeneo wanapoishi watu wasio wazungu. Akizungumzia hatua ya kuwasilishwa kwa malalamiko hayo, mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch mjini Paris, Benedicte Jeanrod, amesema
C'est une procédure qui est historique
Hii ni hatua ya kihistoria. Tunategemea sheria thabiti itakayoruhusu majaji wa mamlaka waagize serikali ichukue hatua stahiki ili kuondoa ubaguzi huu ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwa mashauri.
dans cette nouvelle procédure.
wakosoaji wanasema ukaguzi wa namna hiyo, ambao wakati mwingine hutumia nguvu na mara nyingi hufanywa mara kadhaa kwa mtu mmoja, unaweza kuwaachia vijana doa katika maisha yao yote na kufanya mahusiano kati ya polisi na vijana kwenye maeneo husika kuwa mabaya zaidi. Asasi za kiraia nchini humo zinaituhumu polisi ya Ufaransa kwa kuwalenga watu weusi na wenye asili ya Kiarabu katika kuchagua ni nani wa kumsimamisha na kumkagua. Shauri lililowasilishwa na asasi hizo linakusudia kupata mabadiliko makubwa kwenye jeshi la polisi ili kuhakikisha ubaguzi wa rangi wakati wa kuwakagua watu unakomeshwa. Kati ya mambo mengine, taasisi hizo zinataka pia kuwepo na mafunzo kwa maafisa wa polisi na mfumo huru wa kutoa malalamiko, ambapo kwa sasa yanachunguzwa na chombo cha ndani cha polisi nchini humo. Chombo hicho kinachojulikana kama IGPN kilirekodi malalamiko 72 ya matumizi ya nguvu ya polisi wakati wa kukagua vitambulisho kwa mwaka 2020 na malalamiko 38 ya matusi ya kibaguzi. Makundi ya haki za binadamu yanasema wengi wa walioathiriwa na vitendo hivyo mara nyingi huhofia kitakachowapata baada ya hapo na hivyo hawaripoti malalamiko.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mashirika ya kimataifa ya utetezi wa haki za binadamu ya Amnesty International na Human Rights Watch yamesema Iran imetumia nguvu kupindukia dhidi ya waandamanaji wanaonyesha hasira zao juu ya uhaba wa maji katika jimbo la Khuzestan lenye utajiri wa mafuta. Zainab Aziz anaelezea zaidi katika taarifa ifuatayo.
Amnesty International imesema vikosi vya usalama vya Iran vimefyatua risasi za moto ili kuzima maandamano ya amani na kwamba mpaka sasa shirika hilo limethibitisha vifo vya waandamanaji wasiopungua 8 akiwemo barobaro mmoja. Diana Eltahawy, naibu mkurugenzi wa Amnesty International kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, amelaani matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji. Amesema raia wa Khuzestan bado wanayakumbuka yaliyotokea mwezi Novemba mwaka 2019 yalipofanyika maandamano ya kitaifa kupinga kuongezeka bei ya mafuta, ambapo kulingana na Amnesty International watu wapatao 304 walifariki kutokana na vurugu zilizotokea wakati maafisa wa usalama walipokuwa wanajaribu kuyazima maandamano hayo. Nalo shirika la kimataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch limesema katika taarifa tofauti kwamba mamlaka ya Iran imetumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na hivyo serikali inapaswa kuchunguza kwa uwazi vifo vyote vilivyoripotiwa. Mtafiti wa Human Rights Watch nchini Iran, Tara Sepehri Far, amesema vikosi vya usalama vya serikali vinajulikana kwa visa vya kutumia risasi za moto dhidi ya waandamanaji ambao huwa wanaandamana kwa sababu wamefadhaishwa na kuongezeka kwa matatizo ya kiuchumi na kuzorota kwa hali yao ya maisha. Wakati huo huo, kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema anaelewa hasira za waandamanaji.